Zangu wanasimba wa Singida, kwanza niwapongeze sana kwa kuitikia kwa wingi kuja kwenye mkutano huu. Lilikuwa ni tukio la ghafla, lakini mmeitikia kwa wingi, na hii inaonyesha ni jinsi gani mna mapenzi, mna imani na timu yenu ya Simba Sports Club. Jioni jana tukiwa mazoezini pale uwanja wa Peoples, nikazungumza na viongozi wa Simba Singida, nikawaambia kesho ninaomba kuonana na wanasimba tuzungumze mawili matatu kuhusiana na Simba yetu. Moja ya sababu walifanya nitake kuja kuzungumza nanyi wanasimba, kwa sababu tangu nimeanza kazi hii ya kuisemea timu yenu hatujawahi kukutana, hatujawahi kuonana namna hii mitaani na kuzungumza sisi kama wanasimba. Nimeshakuja hapa mara mbili, mechi ya kwanza ya 1-1 ya Peter Banda, mechi ya pili tukaibuka na ushindi wa magoli 2. Hii ni mechi ya tatu. Nikasema haitokuwa busara hata kidogo niwe naenda Singida alafu siende kuzungumza ama kuonana na wanasingida. Kuonana uwanjani haitoshi. Tunatakiwa ama natakiwa niwafate wanasimba katika maeneo yao kwenda kuzungumza nao. Na ndio maana hii leo nimefika hapa kuja kuzungumza nanyi wanasimba, lakini tutambuane zaidi. Tunaonana kwenye mitandao, tunaonana uwanjani, lakini haitoshi. Inafaa kumfata kila mtu katika tawi lake, kila mtu katika mtaa wake, kila mtu katika eneo lake la kazi, kwa ajili ya kufahamiana na kwa ajili ya kutambuana zaidi. Na ndio maana hii leo niko hapa kwa ajili ya kuonana zaidi na wanasimba, kutambuana zaidi na wanasimba na tuzungumze kuhusiana na Simba yetu. Kwa hiyo asanteni sana viongozi, pamoja na kwamba ilikuwa ni ombi la muda mfupi, lakini nimepambana kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa na wanasimba wa Singida hawajatuangusha, wamekuja kwa wingi wao, wamekuja kuifata Simba yao. Ndugu zangu wanasingida, kabla ya kwanza kuizungumzia timu yetu, kwanza tuzungumze yale ambayo yanayohusu Singida. Wanasimba wa Singida mnafanya kazi kubwa sana. Msimu uliopita kwenye Simba Day niliona shughuli nyingi za kijamii zikifanyika katika eneo hili la Singida. Niwapongeze viongozi kwa kuwa na uthubutu wa kuanzisha jambo hilo na kulisimamia na kulifanya kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana. Niwaombe tuendelee kuwa na moyo huo huo kila kwenye msimu wa Simba Day. Hakikisheni mnakuwa na nyinyi huku mna shughuli mbalimbali za kijamii. Kama kuna kituo cha watoto yatima, kama kuna hospitali, kama kuna chochote kile, nendeni mkafanye shughuli ya kijamii hapo kwa ajili ya kuhuisha Simba Sports Club. Mnapofanya hivyo, mnatengeneza mapenzi kwa watu wengine. Hata kama uchumi utakuwa umekaa vibaya, nendeni sokoni mkafanye usafi, ili mradi muwe mmefanya shughuli kwa ajili ya kuitangaza Simba yenu. Mnapofanya hivyo, wengine wasiokuwa na timu wanahamasika na kushawishika na kuona ya kwamba hii ni taasisi bora ya kuifuata. Kwa hiyo hilo jambo msiliache, muendelee kulifanya mwaka hadi mwaka.
Sana tu.
Pamoja na kusema hayo, wanasimba wa Singida, nataka kuona matawi yenu yanakuwa na nguvu hapa Singida na yanakuwa na nguvu Tanzania nzima. Na ili matawi yenu yawe na nguvu, maana yake lazima muwe na shughuli mbalimbali mnazojishughulisha nazo. Kwa mfano, kama kuna mechi kubwa Dar es Salaam, tawi la Singida linafanya shughuli ya kuja Dar es Salaam. Hivyo Linafanya tawi lenu linakuwa hai, linafanya tawi lenu linakuwa maarufu. Nyi wenyewe ni mashuhuda, kuna matawi yanapita hapa kutoka Mwanza, tawi la Igoma, asante kwa kunikumbusha. Tawi la Igoma linapita hapa linakwenda. Tawi la Simba Rock City Fans linatoka Mwanza linapita hapa Singida linakwenda. Matawi yote haya mimi nimeyajua na wanasimba wengine wameyajua kwa sababu wanajitokeza kwenye matukio makubwa ya Simba Sports Club. Kwa nanyi Singida mnapaswa kuyatengeneza matawi yenu kuwa matawi yenye nguvu. Yaani tukisema tawi la Kindai inajulikana hilo tawi linatoka Simba, linatoka Singida. Sasa hamwezi kuwa na tawi lenye nguvu kama mmejifungia tu hapa Singida, hamtoki kwenda kuchangamana na wanasimba wenzenu. Kwa hiyo mwenyekiti, ulichukua hili kuhakikisha kwamba mnayahuisha matawi yenu yanafanya shughuli za kisimba. Kuna mechi ya Simba sijui Mwanza, mnafunga safari hapa mnakwenda. Kama kutoa tawi moja moja nguvu inaweza kuwa ndogo, mnaweza mkatoa nguvu ya mkoa, mkasema Simba Singida tunakwenda Dar es Salaam kuiona mechi yetu, na tunawasiliana na mimi nafanya kazi ya kutangaza kwamba wana Simba kutoka Singida wanakuja kwa ajili ya kuisapoti Simba yao. Tunashuhudia matawi mengi. Mimi nafahamu matawi mengi sana ya Simba kwa sababu namna ambavyo wanajitoa kwenye shughuli mbalimbali, namna ambavyo wanakuja kwenye mechi mbalimbali za Dar es Salaam na mechi nyingine za mikoani. Kwa mfano Simba inacheza Dodoma, nyinyi hapa ndio karibu zaidi na Dodoma, mnafunga safari kwa maana ya Simba Singida, mnafunga safari mnakuja Dodoma kuja kuishangilia Simba yenu. Simba inacheza Tabora, nyie ndio karibu zaidi hapa, mnafunga safari mnakuja kuishangilia Simba yenu. Shughuli kama hizo zinafanya matawi yenu kuwa na nguvu, zinafanya matawi yenu kuwa maarufu. Leo kila mmoja anaifahamu wekundu wa Terminal. Hawa hawajakuwa maarufu kwa sababu tu ya jina, wamekuwa maarufu kwa sababu shughuli mbalimbali wanazifanya zinazohusiana na Simba Sports Club. Kila mmoja anaifahamu tawi la Mpira Pesa Magomeni. Tunayafahamu matawi haya sio kwa sababu yako Dar es Salaam, tunafahamu kwa sababu yanafanya kazi za kujitoa kwa ajili ya Simba yao. Tunaifahamu tawi la wekundu wa boda Tunduma ni kwa sababu kila mechi wanakuja kuishangilia Simba yao. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu, Mama Diana, Anti Bora, hakikisheni mnafanya shughuli hiyo. Nyie mnawezekana kwa sababu ya umri msiweze kujitoa, lakini ninyi mkasimamia mchakato mzima, wanachama, mashabiki wakachanga fedha zao, mkakodi gari, wakaenda Dar es Salaam, wakaona mechi, wakarudi. Mambo haya yanafanya matawi kuwa na nguvu, yanafanya matawi kuwa na mshikamano, yanafanya matawi kuwa na mapenzi, sababu mnaposafiri mnatengeneza umoja na mshikamano baina yetu. Kwa hiyo wanasimba wa Singida, msilale, msikae tu Singida hapa. Umeshalima alizeti yako, mpunga uko sawa sawa, tukutane Benjamin Mkapa unapokuwa kuna matukio makubwa ya kitaifa.